Naam, suala muhimu sana. Yuauliza kwamba yani suala mtindaji lazima awe amesoma. Suala tuweza kuleka hivyo, mwenye kuchinja je, lazima awe ajua kusoma? Mtindaji sharti yake awe ajua, awe ni Muislamu na ajua kutinda, awe ni Muislamu na awe ajua kuchinja. Hii ndio sharti yake. Madhhabu Imam Shafi, kupiga bismillahi katika kutinda ni sunna. Kupiga bismillahi, na wamechukua ile aya katika surati Al-An'am, wama lakum alla taakulu mimma lam yudhkar ismallahi alayhi. Amesema maana lam yudhkar ismallahi, yani si mtu wa kupiga bismillahi. Lao tukamtukua kwa Muislamu akapiga bismillahi kwa uzuri, tafaa kula. Sasa makusudiwa bismillahi ni makusudiwa ya mtu ambaye kwamba yuwafaa kupiga bismillah. Kwa hiyo usimuone Muislamu amechinja kwambia mbona kusema bismillah? Kula, na kama waogopa niletee mimi. Muhimu alochinja awe ni Muislamu na amechinja kutumia sharti zake. Bora awe mchinjaji ni Muislamu. Niwatolee kisa kimoja. Safari moja kuna bwana mmoja alikuwa si Muislamu yeye, lakini amewaalika Waislamu. Sasa akajua kwamba hawa walioalika Waislamu lazima nikitaka kuchinja tutafute Muislamu. Akaja amebeba panga msikitini, akasema hapa msikitini hapa sitokosa Waislamu. Beba panga na amevaa kihami tu. Pita mtu akamshika hivi, akaenda naye kando. Jamaa akasema, ule mzee leo zimechanganyika. Basi akaenda naye huko, baadaye akarudi na lile panga lote damu, kaingia paka msikitini. Sasa msikiti ulikuwa na mlango wa mbele mneni. Nani Muislamu sana hapa? Watu wote, nani Muislamu sana hapa? Watu wote utetema. Sasa kuna mmoja akasema, akamshiria imamu, yule imamu, si wala si mimi, mimi naanza leo, wamenilazimisha tu kuingia. Na mimi silimu jana. Waambia bwana, wala msiogope, mimi sikuja kutakuua mtu, mimi nina karamu ya Waislamu, nimemwita mtu kunichinjia, nikamwambia nichunie, hajui kuchuna. Sasa nitaka mtu wa la haula wala. Sasa sangine anaweza kufanywa test kila mmoja akauruka Uislamu. Sasa muhimu ni awe ajua tu kuchinja, au sio? Na sisi kwetu yasihi kuchinja hata mwanamke. Iko hadithi imethubutu mwanamke mechinja ngamia. Wetu hata kutinda mbuzi, hata kuku. Na ukichinja ufunga macho yeye. Yafaa mwanamke yafaa kutinda hata kama mwanamume huko. Unajua kuna wanawake majasiri, si mwanamume yote aweza kukabiliana na damu bwana. Hey, kuna mtu aweza kutinda kwa nini ule usikia kisunzi ndao. Hoyo umeona hutindwa mbuzi namna hiyo, akiona hutindwa mtu takuwa hiye. Haula. Sasa sharti ya kutinda ni mbili. Ni mwenye kutinda awe ni Muislamu na awe ajua kuchinja. Yani kule kuchinja kwenyewe lazima akate hulqum na hizi na hii mishipa miwili ya huko. Basi na wenye kuchinja si uzuri kukata kichwa, kukipambanua kichwa na mwili wakati wa kuchinja, ngoja mpaka amalize kukata roho, si uzuri. Na kuna hikma kubwa. Wajua kuna connection baina ya bongo na mwili. Ukikata, Mtume swalla sallam, maana kuna sema hikma akatwe hili gorombo na hii mishipa, bado kuna mishipa fulani hubakia, mawasiliano ikawa kidogo kidogo, ile nyama huzidi kurelax, hupotea kidogo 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 kidogo. Mnyama anayekatwa shingo kabisa, fanya experiment, ndio mnasema, ndio mna experiment. Tukua mbuzi wawili, mmoja kata shingo mpaka mwisho, ukitinda wewe usibakishe, na mmoja kata. Angalia, wape time, angalia atakaye kuharibika haraka ni upi. Yule akata shingo kabisa huharibika haraka, sababu kulikuwa kuna mawasiliano fulani yatakiwa yamalizike kidogo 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 kidogo, wewe umeyamaliza kwa haraka.
Lakini hawasomi watindao, yeye ataka haraka haraka tinda, pengine hata hayamaliza kutataa humtuna kabisa watu. Nini ni hayo sasa? Siku ya Idi amewekewa mbuzi 30, atakamalize hapa ende na kwingine, simamia. Kwa hiyo kule kutinda, sasa weza kuisema nyama sitamu, kumbe ubaya ni katika utindaji na utunaji. Utindaji na utunaji. Kwa hiyo sharti ni mbili, awe ni Muislamu. We muulize tu, washuhudilia la ilaha illallah, ndio. Shuhudilia na Muhammad Rasulullah, ndio. Lakini muulize kweli, sio kuwashuhudilia kumwambia hebu sema, hajui hata kuisema. Kama jana, kama mliona kuna picha, jamaa amevaa kanzu na kofia, huomba sadaka, jamaa akamshika njiani, we Muislamu? Muislamu. Asalamu alaikum. Hajui kujibu asalamu alaikum. Muislamu hajui kujibu asalamu alaikum. Wamjua profeti wako? Asema Muhammad. Amezaliwa wapi? Pakistan. Wallahi hivi hivi. Ha? Pakistan. Sasa prophet amezaliwa Pakistan. Jamaa wakataka kumpiga vibaya bwana, akatokea mtu la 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 la. Akaulizwa kwa nini? Nasema nina shida, najua Ramadhani watu wapenda kusaidia saidia, na mimi imebidi nivae kanzu na mimi nipate chochote. Naona makosa. Sasa waweza kumuona mtu kama huyu ukasema tena na ndevu, boss ndo nitindie. Akakutindia wewe ukaona kwamba ni Muislamu, au sio? Kwa hiyo muulize, atashhadu an la, hebu piga shahada. Madamu nyinyi mgeni kwenu nyinyi, au ni mtu mmemzoea, ahlan wa sahlan. Na uzuri tinda mwenyewe. Mtume swalla sallam alikitinda mwenyewe. Kutinda si kazi bwana. Kutinda si kazi. Tia falyuhidda ahadakum shafratahu, alitie makali legeli lake. Waliyurih dhabihatahu, akipumbaze baada ya kutinda. Taka si mwache miguu imefungwa, mwache miguu atatae, mpe nafasi. Faliyurih waliyurih dhabihatahu. Masala marefu, lakini muhimu ni hilo, awe ni nani? Muislamu, na awe ajua kuchinja. Kule kupiga bismillahi Allahu akbar ni sunna, kule kumlekeza kibla ni sunna, la wakatinda tameelekea huko. Muhimu awe Muislamu, hii ndio sharti muhimu.
Kama si Muislamu haifai.
Haifai.